Siku chache baada ya Odinga kupoteza uchaguzi wa uwenyekiti wa AUC, kupoteza kwake kukidaiwa kusababishwa na Kenya kujihusisha na maswala ya mataifa mengine barani, serikali ya Rais William Ruto imejipata kikangoni kwa mara nyingine. Awamu hii ni kwa kukubali waasi wa jeshi la Rapid Support Forces kufanya mazungumzo ya kubuni serikali mbadala nchini Sudan. Kupitia taarifa kutoka kwa Wizara ya Maswala ya Kigeni imesema, na nanukuu, hatua ya Kenya kukubali mazungumzo hayo ni ukiukaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, msingi wa Umoja wa Afrika, mkataba wa kuzuia mauaji ya halaiki, sawa na ukiukaji wa wajibu wa serikali ya Kenya chini ya sheria za kimataifa. Kundi hilo la wapiganaji wa Rapid Support Forces linaongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo aliyefanya mkutano na Rais William Ruto Januari mwaka uliopita. Sudan imeelezea kughadhabishwa kwake na Kenya kuhujumu uhuru wake. Taarifa hiyo inasema, na nanukuu, uamuzi wa Kenya unahujumu uhuru wa Sudan kwa kujihusisha na masuala ya ndani ya Sudan, swala ambalo ni kinyume na mkataba wa kitaifa. Kando na kuunga mkono mauaji ya halaiki yanayoendelezwa na kundi la Rapid Support Forces. Kando na kuyataka mataifa ya kigeni kukashifu uamuzi huo wa serikali ya Kenya, Sudan imesisitiza kuwa itachukua hatua kuhusiana na suala hilo. Si mara ya kwanza kwa Kenya kujipata matatani kuhusiana na masuala ya mataifa mengine, kwani kundi la DRC la wanamgambo wa M23 vilevile walifanya mkutano jijini Nairobi mwezi Disemba mwaka 2023 na kufanya kikao na wanahabari, serikali ya Kenya ikikashifiwa kwa kukubali kundi hilo la wanamgambo kufanya mkutano nchini. Isitoshe, mwanasiasa wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye akiendelea kuzuiliwa nchini humo na serikali ya Rais Kaguta Museveni, Kenya imeendelea kusutwa kwa kusaidia kwa kukamatwa kwa Besigye aliyetekwa nyara jijini Nairobi mwezi Novemba mwaka jana. Ian Keitani, runinga ya K24, Nairobi.